Nikiripoti kutoka hapa mkoani Shinyanga, ambapo leo hii kamanda wa jeshi la polisi mkoani hapa ACP Janet Magomi ametoa taarifa ya misako na operesheni mbalimbali iliyofanywa na jeshi hilo kutoka hapa mkoani Shinyanga, ambapo katika taarifa yake pia amebainisha kuwa lipo tukio la mwanamke aliyefahamika kwa jina la Happiness Halufani mwenye umri wa miaka 30 kukatwa mkono na mume wake Charles Peter kwa kosa la kukataa kusoma SMS kwenye simu yake. Tukio hilo limetokea Disemba 15, 2024 huko katika kata ya Mwenda Kulima.
Ili tukio lililotokea katika kata ya Mwendakulima ambalo lilitokea tarehe 15 mwezi wa 12 majira ya saa 12 za jioni, ambapo mwanamke alifanyiwa ukatili na mume wake, alimkata kwa kitu chenye ncha kali mkono wake wa kushoto. Wivu ndio uliopelekea mwanaume kufanya kitendo hicho cha kikatili kabisa na kiita, ambapo alikuwa anataka kusoma ujumbe ndani ya simu ya mke wake. Lakini awali mwanamke alitaka kuficha hili tukio. Nashukuru sana viongozi katika kata ile ambao waliibua ukatili huo, na sisi jeshi la polisi tulipata taarifa. Nipende kuambia jeshi la polisi tuko vizuri sana na tunasimamia matendo mabaya haya ya ukatili kwa nguvu zetu zote. Kwa hiyo suala hili tumelishughulikia ipasavyo na kikamilifu, na leo hii jalada limekwenda kwa mwanasheria wa serikali, na kitakachofuata sasa ni kwamba sheria iweze kuchukua mkondo. Huyu mwanaume hatusiti kumchukulia sheria kwa sababu kafanya kosa hili la kikatili, na hatutakubali shauri hili likamalizwa kinyemela.
Tumezungumza na Bi Happiness Halufani kwa njia ya simu ambapo amebainisha namna tukio hilo lilivyokuwa.
Yaani kwa kweli ni ghafla tu, maana tulikuwa tunaleta ugomvi wowote. Pia tulikuwa kawaida tu, aliniachia la mboga nikaemea, baadaye tu akaniita, njoo basi hapa tutoke, maana jioni naenda kazini. Nikabidi niende, nilivyoenda nikakaa kidogo tukarudi nyumbani. Sasa hapo ndo tulivyorudi njiani, ndo nikarudi nikawa nimepita sehemu. Nilivyochelewa ndo hivyo nikamkuta ameshakasirika. Sasa sikujua mwenzangu alichokasirika nini mpaka sasa hivi. Yaani mwenyewe kwanza hajielewi wala afanyaje. Ndio hivyo akawa ananideshi kama ananipiga hivi na ubapa, mimi nikawa nimeushika hivi kanikata.
Niwatake wanawake ambao wanafanyiwa ukatili halafu hawatoi taarifa. Jeshi la polisi tuna madawati katika wilaya zote mpaka hapa mkoani, na tupo kwa ajili ya kuwasaidia wanawake hawa na wote ambao wanafanyiwa vitendo vya kikatili waje watoe taarifa, na taarifa hizi wasiogope. Ndio maana madawati yamejengwa special vizuri kwa usiri kabisa, ili kuweza kuwasaidia na kuendelea kukomesha vitendo hivi vya kikatili.
Kutoka hapa mkoani Shinyanga, mimi ni Abel Michael, W News.
Wasafi Festival 2024.
Hawajachema bado mpaka wacheme.
Wasafi Festival sponsored by Serengeti Premium Light, Wasafi Bet, Pepsi, Tulia Trust na Precision Air.